Kutoka Mlimani City ambapo leo panafanyika moja kati ya matukio makubwa nchini, kwa maana kwamba tukio la wanafilamu wanaofanya filamu, kwa maana kwamba wasanii sambamba na mashabiki zao na wadau wote wa sanaa, kwa maana kwamba ya maigizo na filamu kwa ujumla, wanakutana kuweza kujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na karia yao ambayo ikikuwa wanaifanya kazi kila kukicha. Na miongoni mwa wasanii ambao wamefika leo kwenye tukio hili ni pamoja na timu nzima ya Dunia, lakini muda huu tunazungumza na wanandoa kama vile ambavyo wanafahamika kwenye tamthilia ya Dunia, mzee wangu MNDEME pale, mzee wa Bakora pamoja na mkewe IRENE. Tunazungumza na watuambie furaha yao ni ipi kuwepo kwenye tamasha kama hili. Tuanze wapi? Tuanze kulia, tuanze kushoto?
Popote.
Sawa, madam heshima yako.
Mambo kwema.
Kwema kabisa. By the way, mmependeza na t-shirt zenu.
Asante.
Nani ambaye amedesignia hii?
Ah, hivi ni bosi wetu.
Bosi. Na zinapatikanaje?
Zinapatikana, zipo, tumekuja nazo kwa ajili ya kuuza pia.
Kwa gharama kiasi gani?
30,000.
30,000. Sawa, natamani nifahamu kitu kimoja. Ninyi sio watu ambao pekee mnafanya kazi za YouTube ama kazi za sanaa. Wapo wengi ambao wanafanya. Lakini kwa ninyi ambao mnafanya kazi za YouTube, ninyi ni special ambao sio wote ambao wanafanya kazi YouTube lakini wapo hapa. Kwa nini ninyi na sio wengine?
Nadhani ni Mungu tu ametoa hicho kibali. Yeah.
Na pia inawezekana ni ubora wa kazi ambayo inavyofanya kwa sasa hivi. Yeah.
Wakati bosi anawaambia Baba Asma kwamba tunakwenda kushiriki kwenye tamasha la filamu, mlijisikiaje?
Ya kiukweli kwa sababu toka tumeanza kushiriki kwenye Dunia hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hata sisi kiupande wetu hatukuchukulia kwamba ni jambo dogo. Na mpaka maandalizi ambayo unaona tumeyafanya, ina maana tumeheshimu na tumejitolea kwa ile ambalo unatuona sasa hivi tupo hapa. Yeah.
Ni mara yetu ya kwanza.
Yeah, toka tumeanza kushiriki Dunia, yani kwa tamasha kubwa kama hili ni mara ya kwanza. Yeah.
Kuna kitu ambacho tunakuja kugaini sasa. Kuna kitu ambacho tunakuja kukipata kama wasanii.
Kuna kitu tunaweza kukipata kwa sababu kama unavyoona ukubwa wa tamasha lenyewe na fursa ambazo zimeongelewa hapo ndani ambazo tunaendelea kuzisikiliza, tunaweza kugain kitu kikubwa sana. Tunaweza kutoka tulipo na tukafika mbali zaidi.
IRENE, kwa upande wako?
Yeah, mi naona kuna mahali tunaenda kwa sababu hatujawahi kuwepo kwenye tamasha kubwa la namna hii. Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri sana. Yeah, naona kuna mahali ambapo tunaelekea ni pazuri.
Nimeona baadhi ya mabanda pale washiriki wengine mfano Kombolela wana vitu ambavyo wanauza kama perfume, ma spray, mafuta mafuta. Ninyi ina maana kwenye timu yenu hamuna banda ama hamuna wala mtu anafanya kuuza product zozote?
Zipo, tumekuja nazo.
Ndio hizo t-shirt.
Kuna t-shirt, kuna vitenge tumekuja navyo, kuna product pia ya mafuta tunazo, ya tumekuja nazo.
Wewe binafsi unauza nini?
Mimi nauza vitenge.
Vitenge.
Yeah.
MNDEME?
Usiseme yeye, sema sisi, kwa sababu sisi ni kapo.
Tunauza, usiseme yeah, tunauza vitenge mimi na MNDEME.
Unauza vitenge. Mbali na hii ya leo mnapatikanaje ninyi? Kuna watu unajua wanawapenda, wanapenda wa support kuna namna moja ama nyingine, ila hawajui bidhaa zenu watazipataje.
Ya, bidhaa zetu zipo kama unavyomsikia hapo wife anakwambia kabisa kwamba kwanza labda nikwambie kitu, bidhaa zetu sisi ni nzuri. Sisi hatuuzi vitu feki. Yaani kama unavyoiona uzuri wa Dunia inavyofanya vizuri, basi hata bidhaa zetu pia zinafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo mkitaka bidhaa zetu mnaweza mkamDM wife hapo, lakini kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya mambo mengine. Kwa sababu sio kwa sababu eti mimi Difield kisheti basi ndo sina wivu, wivu ninao. Kwa hiyo mnaweza mkamDM wife hapo, basi bidhaa zinaweza zikakufikia popote ulipo. Yeah.
Umeniwaisha kuingia hapo. Natamani nifahamu kati yenu nani ambaye ana wivu zaidi?
Wote.
Wote tuna wivu.
Huyu ana wivu zaidi.
Wewe una wivu zaidi. Ila kuna vitu kuzidiana.
Huyu kanizidi.
Watu wa biashara wao wakiingia lazima mnajaji jaji, inakuwaje?
No, yani kwenye kuingia kwenye nini DM?
DM labda hizo.
Mi kwa kweli sijawahi kupokea DM ya ovyo ovyo. Yaani mtu akija kwenye DM yangu ni anaulizia kazi, anaulizia biashara, basi. Kuna DM ambazo hazieleweki, waga sifungui.
MNDEME?
Zipo nyingi lakini sifungui.
MNDEME, kwa kari yako ile ambacho unakifanya kwenye Dunia, kuna wanawake ama wadada ambao wanakutafuta mbali na kazi, hicho kitu kipo?
Ya, hiyo ipo. Lakini mara nyingi namshukuru Mungu wananitafuta pia kwa ajili ya kazi. Wengi ni wasanii, wanakuwa wanahitaji support. Kwa hiyo uwaga mimi nawapa mawasiliano ya nani ambaye anaweza kufanya hilo jukumu. Kwa hiyo mara nyingi kweli wananitafuta, lakini wananitafuta kwa ajili hiyo. Yeah.
Sawa, naomba tuzungumzie kazi yenu ya Dunia ama tuzungumzie ndoa yenu kwa sasa hivi. Muonekano ipoje ndoa yenu? Ni ndoa ambayo still ipo hai Inakwenda kudolola ama inakwenda kuchipua?
Yaani kimsingi ndoa yetu bado sijaielewa kwa kweli. Yaani kwa sababu hata hivyo vipande ambavyo vinafuata huko mbele sivijui. Ila kwa hapa tulipofikia naona kama inataka kudolola hivi. Yeah, yani nashindwa kuielezea. Bado sijaielewa.
MNDEME, elezee.
Mimi kwa upande wangu niko tofauti na waifu. Mimi kwa upande wangu, yani katika ndoa kwenye story ya dunia, ndoa yetu mimi naweza nikasema ndo ndoa strong. Kwa sababu hakuna ndoa ambayo haikumbani na misukosuko. Ndoa yote inakumbana na misukosuko. Lakini kitu ambacho kinanifanya nimuelewe IRENE hadi leo na kinanifanya hata mimi nikiwa naulizwa na michepuko yangu najifanya huwa nasingizia kwamba oh, sijui kwa sababu tumejitafuta, sijui ataenda mahakamani, lakini sio hivyo. Yaani ukweli ulivyo inaonesha kabisa mpaka sasa hivi kwamba ndoa yetu sisi wote tunapendana, lakini kutokana na madhaifu ambayo yanaingiaga kwenye ndoa ndio maana unaona mpaka inakuwa staili kama hii ambayo ipo ndoa yetu. Lakini ukiangalia pia kwenye story hadi sasa hivi hakuna hata siku moja ambayo tumewahi kuzungumzia masuala ya kuachana, na hata ukimsikia IRENE mwenyewe anakuambia haitotokea hata siku moja tukaja tukaachana. Kwa hiyo naomba pia, yani kwa kiongozi wetu ambaye anaiongoza story, sijui yeye mwisho wake, yani sijui yeye mwisho wake kawekaje, lakini kwa mimi naomba ndoa isivunjike, ili pia iwe mfano kwamba inawezekana kukawa kuna watu ambao wanapitia misukosuko kama hii, mambo mengi, mtu anamkuta mpaka na wanawake watatu ndani, lakini bado mwanamke anavumilia. Na ukiangalia pia kuna sini ambayo tulicheza juzi, nilikuwa namwambia mke wangu kwamba nimebadilika, na nikionyesha kweli nimebadilika, mke wangu akasema huyu ndo MNDEME nilikuwa nataka kumuona. Hata yeye yale maneno mabaya na mabovu mabovu yote ambayo alikuwa ananiambia hakuweza tena kufanyaje kuyaongea, akaamini kabisa kwamba mumeo amefanyaje, amebadilika. Lakini mwisho wa siku project 200 ndio ikaja ikaharibu. Umeona?
IRENE, unaamini ipo siku MNDEME atabadilika?
Huyu ninaamini japo sina uhakika. Yaani huyu kubadilika, huyu
Hebu niangalie wakati
kubadilika. Labda tu ni Mungu anipe neema ya kuendelea kukaa naye.
Ulishawahi
Unajua kwenye ndoa kama hii mara nyingi inaweza isivunjike. Yaani kwa sababu kila mtu kamjua mwenzake tabia yake. Umeona eh? Kwa hiyo kila mtu anamchukulia mtu mapungufu yake, afu watu kama hawa pia wanaogopa kuachana kwa sababu ya kugawana mali. Kwa hiyo wanabaki wanaishi ile nini kimazoea, wewe utajua mwenyewe unachokifanya na mimi nitajua mwenyewe ninachofanyaje, ninachokifanya. Lakini kwa MNDEME kubadilika sijui.
lakini nafsi yangu sio jiwe.
Wewe si umetaka kunitapeli juzi.
Nafsi sio jiwe. Naweza nikabadilika.
Hivi mathalan MNDEME nikakuuliza IRENE ni mkeo, unahisi anahitaji nini?
Ya, mimi IRENE ninavyomuona kiukweli, IRENE ni mwanamke ambaye alikuwa anahitaji ndoa bora, anataka mume ambaye amesimama, ambaye anayejua kwamba mimi mume natakiwa nilee ndoa yangu kama mume. Lakini kiukweli hasara hiyo ameipata kwangu. Yaani mume ambaye amempata wala ajali, haogopi, haofii. Yaani kila kitu anaona kwake ni poa tu. Kwa hiyo naye amejaribu naye kuiga hiyo akili, lakini kuna muda anatamani, kama ulivyoona anavyokuambia hii sini ya juzi, kuna muda anatamani mumewe arudi waishi vizuri, ndoa yao ikae vizuri, kwa sababu kumbuka pia wana mtoto, japo bado hatujawahi kumuonesha, lakini ndoa yetu pia ina mtoto.
Ah, mna mtoto.
Ya, ndoa yetu sisi ina mtoto. Umeona? Kwa hiyo anatamani kuna siku yani turudi tukae sawa, tulee watoto wetu vizuri na maisha mengine afanyeje? Endelee hivyo yani.
Na wewe unahisi mumeo anahitaji nini? Kama mumeo atulii, anahitaji nini? Au nini anatafuta?
Sijui hata mi kiukweli sijui anachokitaka ni nini, kwa sababu kama unakumbuka kuna simu moja niliwahi kumuuliza kwamba unahangaika na wanawake, kama kuna kitu unachokihitaji niwe kama hivyo wanawake, si uniambie kama ni vinguo hivyo unavyovitaka vya kubanabana, si vya kunini nivivae ili labda nikuvutie wewe, lakini si ulisikia majibu yake. Kwa yeye mwenyewe inawezekana hajui anachokitaka ni nini kwenye ndoa yake. Umeona? Na mimi mwenyewe sijui mume wangu anachokitaka ni nini, na ndio maana tunaishi hivyo. Yaani ni ndoa ambayo inakuwa haieleweki, mwanaume hajui anataka kitu gani.
Mathalan kama mkavaa viatu vya mtengeneza story, kwa maana kwamba Baba Asma, MNDEME nikakupa challenge kidogo. Hii ndoa tunaivunja. Nani unahisi anaje kuivunja hii ndoa? Kuna mtu atakuwa na tabia fulani kupelekea mazao akamchoka. Unahisi nani atakayevunja hii ndoa?
Yaani kwa story jinsi ilivyo mpaka sasa hivi mimi na IRENE sidhani kama kuna mtu anaweza kufikia hatua ya kumwambia mwenzie tuivunje ndoa. Kwa jinsi story ilivyo hadi sasa hivi. Sijui huko mbele, na kama unavyosema hata kama ikitokea, mimi binafsi yangu japo ndio nakutana na michepuko mingine, lakini sio kama mke wangu avutii.
Mke wangu anavutia, na kuna siku kama unakumbuka mpaka usiku nishai kumwambia mke wangu, wewe mbona chombo ya kwenda tu, umeona, sema ndo hivyo yani. Nikaishia tu kuambiwa baba fanya mambo yako.
Hivi nishawahi kukuuliza, sijui naomba nikuulize kwa mara nyingine. Haya ambayo tunaigiza, haya ambayo una tabia unayo hii chapa tondoke, haikuletei shida kwenye familia?
Kiukweli wanaelewa nini ninachokifanya, na kwa sababu mimi na misingi yangu ambayo nimejiwekea, wanajua ni kwamba yale ni maisha tu ya sanaa. Ya, lakini kiukweli hata IRENE mwenyewe ukimwambia wewe atakwambia ni nje na sanaa nikoje. Ya.
Tutetee tuone, tusikie. Nje ya sanaa ipoje?
MNDEME nje ya sanaa ni mtu poa sana. Yaani hana hayo mambo mengi ambayo anayaigiza huko. Yuko tofauti mno. Yeah, yani yuko vizuri sana. Unajua wanasema msifie mtu wakati yupo hai, sio wakati amekufa ndo unaanza kutoa sifa. Yaani MNDEME yule anaigiza sio wa kwenye uhalisia, hayuko hivyo. Yaani
Hivi kweli inaweza ikatokea siku nikajipigia mipasi yangu, lakini hakuna siku ambayo alinishangaza kama ile siku ambayo aliliwa kwa ajili ya kuku. Tena kwa kutia huruma kabisa kusema ni kwamba kikuku sijui nini na nini. Yaani kiukweli naweza nikasema ni yani sio mwanamke wa hivyo kama watu walivyokuwa wamemtegemea, lakini inawezekana pia ni karakta yake pia imetaka acheze hivyo, sijajua.
Uwepo wa mgeni mjomba yule anaonekana ni mtu ambaye kama ana macho fulani fulani kama yako. Kashaanza naye kumletea tamaa Sibo. Sipati picha mkeo nayo akija itakuwaje? Hujahofia?
Kwa story jinsi ilivyo, hata kama familia inakuwa ni ya balaa kiasi gani, sifikiri kama mtu, yani mimi mtoto wa dada yangu sidhani kama anaweza kumtamani mke wangu. Sidhani. Ila kwa yule, yani tuseme kwa huyo mtoto wa dada yangu kumtamani mdada wa kazi, hiyo inawezekana. Na mimi nilikuwa najaribu tu kutengeneza mazingira kwenye ile sini ili mradi yule wasiweze kuwa pamoja na nani na yule mdada wa kazi, lakini sijamgusia kabisa mke wangu. Umeona yani kwa upande wa mke wangu sina hofu naye kiukweli. Labda upande wa mdada wa kazi.
Ikitokea siku ya IRENE ukafahamu kwamba Sibo tayari na mumeo washafanya mambo, nani utamlaumu?
nitakaye mlaumu huyu. Yeah. Kwa sababu najua tabia yake. Nitamlaumu sana.
Ili kwa nini umeleta design ya mfanyakazi kama yule? Kwani si kwa kawaida?
Nileta mfanyakazi kama yule nikijua huyu hatomtamani, si unajua? Nikileta visu ni anapita. Nikileta yule sasa huyu kwa msimamo huu naona kwanza mpaka hapo hawapatani kwa mambo yangu hivi. Kwa hata ninavyokuwa kwenye shughuli zangu nina amani ndani ya nafsi yangu. Lakini kumbe ni yani nimeleta mtu ambaye mpaka saa hizi Mungu wangu
Hujahofia siku labda MNDEME anaweza akanogewa kule awe akakuacha?
sijahofia kwa kweli. Sijahofia, na ikiwa hivyo, director akinichezesha hivyo,
Bana.
hiyo itakuwa balaa. Kwa sababu hamna binti wa kazi niliyemtrust kama, yani nimemwamini mno.
Bana, tumalizie kwa sababu ya muda. Ninyi mmekuwa kama vile muonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Bala usheni na mashabiki zenu, watu wapataje?
Ya, mimi binafsi yangu kweli nilichelewa kuingia kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi natumia mtandao wa kijamii. Nipo TikTok, nipo Facebook, nipo pia Insta. Ukinitaka unaandika tu MNDEME MZEE WA BAKORA. Japo wapo wengine ambao pia wanatumia jina langu, lakini kuna clip ambayo nimeitengeneza. Kama utaingia kwenye official account zangu utaiona hiyo clip inatembea, utajua kabisa huyu ndo mwenyewe. Yeah.
Instagram?
Instagram MNDEME MZEE WA BAKORA. Yeah.
IRENE na wewe?
Mimi Instagram ninatumia IRENE Modest. TikTok ninatumia IRENE Modest, yeah, na Facebook nadhani ninatumia IRENE Modest.
Sawa, kila la heri jamani.
Aya, asante.
Asante sana.
Ni mtu poa sana, anaipenda sana familia yake na watoto wake mno, na anaiheshimu sana. Yeah.
Hujawahi kupokea simu labda ya mkewe bwana, wewe ndo mke mwenzangu sio nini na nini?
Hapana, sasa wanajua ni kazi.
Aha.
Ya amna, sijawahi kupokea simu.
Nilishawahi kukuuliza swali moja ambalo walau lilileta ukakasi kidogo kwenye mitandao. Nilikuuliza wanawake wangapi, kuniambia wanawake watatu, ilistua hii. Tuiweke clear hii.
Na wake watatu. Wake watatu na watoto 8.
Wake watatu.
Watoto 8.
IRENE, umesikia?
Namsikia.
Ulikuwa unalijua hilo?
Ya, nalijua. Ana wake watatu na watoto 8.
Unahisi Baba Asma kumpa karakta ile amemuonea ama mkuki kwenda mwituni au kupotea?
Labda mimi nimrekebishe hapo. Yaani mkuki ule au mshale kwake polini, ukija mjini unakuwa mapambo.
Maana yake nini?
Ushanielewa, ila tu nataka niongee sana. Lakini kwa kunielewa ushanielewa.
IRENE, umemuelewa?
Mimi sijamuelewa. Umemaanisha nini?
Wewe hujaelewa kweli IRENE?
Sijaelewa.
Tuendelee na maswali mengi.
Ana wake watatu, watoto wanane. Mbali na sanaa, lakini kaja kwenye sanaa kageuka karakta ile, chapa tondoke.
Yaani unajua nikwambie kitu? MNDEME kuwa na wake watatu ni kwa sababu dini inamruhusu. Umeelewa? Yaani kwenye dini yao ni inaruhusu, na hapo bado mke mmoja. Maana kwao wanasema ni suna. Kwa hiyo ingekuwa ni Mkristo ningeweza kumshangaa, lakini kwa sababu ni Muislamu, yeye dini yake inamruhusu kuwa na wake wangapi? Watatu. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho ni yuko sawa kuliko kuzini. Umeelewa? Yaani kuliko ile kama anachokifanya kwenye ndoa yake kwenye kuigiza kile sio, kwa sababu leo yuko na mwanamke huyu, lakini sasa kiuhalisia ni maisha yake ambayo ni ya kawaida na ni dini inaruhusu kuwa na wake watatu. Kwa hiyo nadhani ni kitu sawa tu.
Ni kitu sawa, lakini kuna mtu kama MNDEME ana karakta kama MNDEME, ana uwezo kama MNDEME, uwezo wa kifedha, wa kiafya, lakini ana mke mmoja, hana wake watatu.
Anaweza akawa na mke mmoja lakini ana michepuko 10. Yaani hiyo ipo. Yaani usitake kuniambia kuna mtu ni mtu ana pesa zake hana mchepuko. Haipo hiyo.
Mmeanza kufanana tabia kama mnateteana hivi.
Hamna, tunajuana. Kusema kweli tunajuana sababu tunaishi yani masaa mengi kwenye kazi na nini. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunakuwa tunaonana. Hata mimi nilivyokuwa nimemzungumzia IRENE siku ambayo hayupo, nilikwambia IRENE ni mtu poa, yani katika madada ambao tunaishi nao kwenye tamthilia ya Dunia. Yani sidhani yani kama yupo kama IRENE. Umeona, hata kama wapo wengine, lakini mimi namuona kwa upande wangu IRENE ni mtu poa sana. Hana mambo mengi kiukweli.
Sasa sini iliyopita nyumbani kuna mgeni amekuja. Bila shaka wewe ukuwepo, hatujakuona.
Yeah.
Unafahamu uwepo wake?
Uwepo wake bado sijafahamu. Yeah, bado sijafahamu.
Mumeo kamkaribisha mgeni, mke hujui?
Sijui.
Hajakuwa.
Yaani sijakuwepo, kwa sijui kinachoendelea. Hata hiyo waliokuwa wamefanya mambo yao na Sibo, mimi sijui, wamenifanya zuzu. Mpaka saizi sijui. Mimi ninachojua nina binti wa kazi jembe, kumbe tayari kashaliwa.
Tumdesign kidogo, tumdescribe kidogo Sibo maana. Ni mdada design gani?
Sibo na MNDEME, mimi naweza nikasema kama wote hawajielewi tu. Kwa sababu
Hapa tunakwenda kama shabiki sasa.
yani Sibo na MNDEME mimi naona kama wote hawajielewi. Yani kama unavyomuona MNDEME hadi sasa hivi hajui nini anachokitaka. Tukirudi na upande wa Sibo ni hivyo hivyo, kwa sababu mwanzo misimamo ambayo